Wapi nani ako kwa guest? Yeah. So ni hivyo. So his case hajapatiwa nini, ijaamuliwa ya kuviolate court order, hijaamuliwa. Amepatiwa bond ndiye amekuwa released with, haijaamuliwa. So itaamuliwa mbele, ndio maana wameamua kusongesha kesi 28 ili wagather everything waweke pamoja, itakuwa pale hivyo mbele 28th. Sawa sawa, that is how it is. So it is good for women and people who actually are fighting for intimate partner violence. So we look forward to the 28th when we shall hear the verdict on him violating the court order. Wonderful kabisa. That is it. Sawa sawa. Kimenyi ni mimi juu mamako alikataa kukulipia school fees. So hata ukuje yeah, roho ni chafu kwa sababu mimi I'm telling you the truth. So mulia hapo kwa comment section, mimi ni Kimenyi lakini unakuja kunisikiza. Mimi nina roho chafu lakini unapenda kuja kuniwatch. See, that's how it is. Hey. So Madwanzi, mumeelewa? Mlijaribu kuingia huko na ujinga zenu, si mliona vile mmenyoka? Niliwaambia mimi nitawanyorosha, mimi sichezangi na watu, tawanyosha mpaka mtaelewa vile vitu zinafaa kufanywa. Unasikia? So he has not gotten a determination on the violation of the protective order.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
If the judge decides that he has violated the court order, no protection, whatever, he might decide to wait, make sure the case goes on while he's in custody. That's an option. Yeah. So wanaweza amua hawampatii bond, anabaki ndani mpaka kesi ishe, ama wanaweza kumwamua lazima wampatie either bond leo, unaelewa, either bond ama jail term, wanaweza kumweka jela ama wamwambie atatoka mpaka kesi iishe. Those are the only options, hakuna kitu ingine, na hakuna vile inaweza kuwa dismissed because alikiuka sheria kwa kukosea judge heshima. Unasikia? That's just how it is.
Jaba kupasha mtu na mpashangi mali kwingine nda kumute tu.
Ni hivyo tu. Moderators tunafanya kazi tunafaa kufanya.
Na ukitukanana ndio utablokiwa. Usione mtu amekuja hapa ameuliza swali kidogo unaanza kupata chance. Wewe mngojee na utamngojea. You just be muted na ukizidi niliblock. Don't give a hoot.
Hapa tuko ukiandika vibaya, ukiandika kitu kichafu unaenda kwa block list, unaenda Shakahola ukae kwa fridge. Hiyo fridge inataka watu pia, haifai kukaa empty. Pia pande hiyo ingine ya koti ukimisbehave, still the same thing will happen. So mkae rand. Thank
Kwa wale wenye hawajui, Biggie hajakuja kotini, Biggie ako korokoroni, ana Zoom session akiwa korokoroni. For those of you who don't know, he's zooming from jail. So hajakuja physically in court. Let me make that correction so that you understand it. So ako kwa jela hapo pali yuko, wamekuwa provided with everything, anaweza Zoom from jail. So hajakuja kotini ati physically, no, ako huko, and that should tell you that if a decision is made, atakaa tu huko kwa jela. Umeelewa? If a decision is made that anakaa kwa jela, so atabaki tu hapo kwa jela. Mnaelewa kitu nasema? Kwa wenye wanaelewa. Yeah.
Na si mlisema jaji hawezi andikiwa nini email? Kwa nini hajaingia? Si mlisema eti nini jaji hawezi andikiwa? Si mumeona mkilogin kwa hizo court zingine mmeambiwa muandike jina yenu muingie because they are already aware of what Kenyans are doing. Si eti hawajui. They know what Kenyans are doing. They are very aware.
And thanks to you also for alerting them. As a good citizen, you should clap for yourself 100 times.
Yes, they are aware. Oh my God, and I am very proud of myself, by the way. Eh?
And I'm also proud of you too.
So wacha tungoje. I wonder what they are going to say.
And the fact that watu wameleta hiyo kichwa ngumu na mambo mingi kwa hiyo kesi yake, wanafanya huyu mtu aonekane si mtu mzuri.
Kwa hiyo chat ingine walikuwa wanaandika maka maneno ya ngono, walikuwa wanatongozana. Kulikuwa na mtu alikuwa anatongozana na mwenzake, wakaanza kuweka picha zao na emoji. Au watu wa magazeti walikuwa wameingia kwa koti na wanaweka picha za emoji hivi. They were basically making fun of the court, mpaka kuna mtu alichezesha ile wimbo ya Boscan ya Diana Rose, Chupi Kitenge, walichezesha kwa koti au watu wa magazeti. Yes, you watu mnafikiria koti ni mjinga. So they did those things. See, I was there when they were doing all that shit. Mwingine amejikalisha hapa eti anajiita Diana Rose Atieno. Ui jamani, ui obsession is the disrespect. Kenyans are so disrespectful. Yani wana behave kama maumbwa, eh? Animals. Eh? And these are things that will affect Big Daddy's case. Ukinotice, ukienda kulogin kwa ile koti ingine unaulizwa kama you are there for a wonders case. Ama I'm lying? You are being asked to type in with your name if you are there for a wonders case. Na niko sure hata wenye wako hapa at some point unaweza muambiwa muoneshe uso zenu. Yeah, because they noticed what was happening in the chat. Yes.
That should tell them that you're in communication with the judge na wakubali wewe ndio OG, bali ni kesho.
Oh, Siwezi communicate na judge. No.
Amzoom ama kunaendaje? Naona Mary magazeti wana zoom.
Wana zoom nini? Hakuna kitu inaendelea.
Unaweza tuzoom. Ukiona kitu brand unaweka, unatuuliza aje atuzoom. Kama kuna kitu
Naona sinaona big screen
Session ijaanza.
Ako esi tunasubiri bu, tunasubiri bu. Kusubiri tunasubiri pia hakuna proceeding bado hasijaanza.
Ulikuwa umelala Brandi?
Alafu nimestuka Dana amesema jaji anaweza anza kuambia watu pokea upako.
Nilikuwa nimeenda kuoga.
Oh.
Upako tukuone.
Makena
Ha?
unacheka nini?
Sina ndiye anasema jaji anaweza kasirika hata hapo aanze kuambia watu pokea upako.
Block huyu mwenye anakuja kuniambia block mwenye anakuja kuandika hapa Tiboscan ananiita, block that person.
Amuitia nini huko?
Huyu anadanganya. Block block ye.
Najua ni uongo, lakini I don't want women coming to tell me such nonsense. Wanawake wana wajinga aje kwa hii platform? Hamchoki? Hamchoki na ujinga? Stupid. Okay. Pelekeni ujinga huko. Kanyambu. Room kama imejaa utakaa tu uko nje my dear. Utakaa tu hapo nje ungoje.
Wenye wako ndani watakuambia what's going on.
Zubeda, watu wanakanyangana.
Wapi?
Wakina nani?
Lakini Zubeda siku hizi nayo pia unakuwa slow kidogo. What's going on? Like kwa rada, kwa rada.
Si slow. Jana tulikuwa kwa court. Sasa bake ebu.
Koti hakuna kitu. Kama imeanza nitawaambia. Oe.
Sio kwa koti, wamebumburushana kule Zuma na kwa ako kamama kanatusi Diana ako. Hata sijua kanaitwa aje.
Imeanza. Imeanza.
Na nini? Naweka.
Hebu unanisikia?
Ati wako.
Unanisikia?
Eh? Vile umesema unanisikia, tumekusikia.
Wameambiwa wasijaribu kuchat hapo.
Hebu ni, kwa magazeti ndio kukopoa. Hebu acha niingie magazeti.
Wameambiwa no chatting.
Our Earth is a majestic battlefield of beauty, where nature and time have come together to create wonders beyond imagination.
Hebu ngoja. Acha nifungue kamera.
There are places so breathtaking, they feel like walking into a living legend.
Makofi ni ya nini?
Maduanzi wameambiwa wasijaribu kuandika chat.
Mbona unapiga makofi?
Kuna duanzi ameandika kitu hapo, wakaambiwa don't write anything.
Hata waongee. Makena napiga watu kwa bumburusho tuweke. Hao wakiongeanga. Hii charger no. Okay, sijui charger zangu hazicharge. No, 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 mteja.
Lakini nini mbaya Zubeida?
Nchi mimi nasema.
Zubeida ni nini?
Charger.
What's wrong?
Nafanyika Zubeida.
Shida ni gani?
Wenye wanasema wasikii bado hawaja unmute, wako muted bado. They are just doing the mic testing.
Simwandike vile mlikuwa mnaandika. Waambieni wa troll Diana Rose vile walikuwa na troll. Tuandike. Hawajaanza, wakianza tutawaambia.
Rada, Kuki, rada safi, rada nini?
Wakianza nitawaambia, simpige tu story lakini.
Ati mnaanza mapenzi TikTok mnamaliza kotini USA. Wakenya mna wenyewe Wakenya chana Wakenya. Watu mko hapa si basi muunmute tuongee ama rada ni gani? Kila mtu anangoja hii court section. Hatuwezi kwenda kuangalia watu wako wanapiga mambo zao wakingojenga court section.
For sure. For sure. Aki Makena, simu unmute. Mel, ongeni. Guys, I can't zoom for you. Ongeni.
Tuko hapa di tunangoja, si tunangoja ndio tupate kitu ya kuongelelea sasa, tusikie ni nini inaendelea jamani.
Wamepatiwa instruction clear, wasijaribu kuandika anything.
Ati D amelog off, that's why ana scroll. Wanatafuta D.
Na scroll matako.
Hebu niulize Zubeda, kwani huyu Zuma mwenye ako huku ni nani huyu mwenye huku
Nilikwambia ngoja niwashirie
Wana dance normal.
anawashiria
Simu yangu haicharge, ndaifanya nini? Acha nifungue vitu kwanza.
Wajinga. Ile kierere yenu imeenda wapi? Si mlikuwa mnasema mtaandika huko.
Kabla Makena na nimefungua mic, ngoja Makena wanatafuta D, ati D amelog out.
Nime log out wapi? Ndio hii. Weka niweke big screen.
Unaona hao watu wote wako
Usiwapruvie nawe, wacha kuwaonyesha, waambie umelog out, waambie we hauko.
Niweke big screen. Niko ndani. Niko ndani. Amin. Tafuteni.
Hiyo kesi ya Big yenyewe imekuwa international, si ati nini.
Zubeda kichwa nusu.
Tafuteni. Tafuteni.
Zubeda kichwa nusu, lazima wangeridhika.
Na ukinitafuta nitaripoti kwa koti sahihi, naandika hapo kwa chat. Niwaambie kitu mnafanya.
Diana Rose.
Tafuteni. Si walijianza Diana Rose, sasa wameshindwa kutafuta.
My
Something is going on hapa. Peshi yuko.
Wameshindwa kupata mwenye amefaa kunini.
I think maybe ni network yake.
Ui. Ati network yangu.
Diana is
Ui, wajinga. Mimi niko hapa ndani. Ndani kama thong. Ati network yake. Si mlikuwa na kierere ya kutype kwa chat? Si mtype nione. Mumeambiwa no chats in the chat. So si mlisema sijaongea na judge. Mbona vile umeambiwa no typing kwa chat. So mbona vile umeandikiwa hapo na anonymous. Andikeni tuone kama mnajitambua na kierere yenu. Andika tuone. Wajinga. Mimi msinichezee bwana. Play with another person.
Gofu atarudi. Jana nasikia timu kula gofu atarudi.
Mimi Diana Rose, ini logo. Mimi wapi? Niko hapa ndani mpaka mwisho. Niko ndani. Siwezi kuwa logged off. Nakuwa logged off.
Wenye wanasema wamebadilisha koti to where?
Chekesha. Mimi niko ndani mpaka mwisho. Endeni mkacheze na watoto wenzenu, sio mimi. Haya, ndio hiyo inaanza. Nini? Jaji ameingia.
Mabi Nyena
Jaji ameingia. Jaji ameingia. Guys.
Dana 239. Hebu chekini, wanasema wameset link. I think, I don't know, maybe
Hajabadilisha, si unaona kaka kadem kanatembea. Hawajabadilisha, bado tuko. Sinaona kadem kamekaa chini kakavuruta kiti.
Jaji ameingia. Jaji mrembo ameingia hapo kabisa, hata anashika simu yake.
Wenye mnasema wamehamisha koti to where? Don't speculate.
Bigi amerudi.
Ati
Sasa tuanze sasa.
I think that'd be a very bad idea.
Hey guys, ni mtu anaongea from here ama
Ati court two. Kwani bado wako court two? Ama ndio maana hawapati chekesha.
Wajinga wa magazetini, wajinga wa magazetini wanaongea kotini, wanaongea
Janet?
I think this is being recorded.
kotini.
Aki watu wanyamaze guy.
The recording has stopped. Recording in progress. Recording stopped.
Yes.
Sasa mwenye ameenda huko kushare screen anajiita sijui Zubeda kichwa dot dot dot. Hey.
Recording in progress. Alrighty, good afternoon, everyone. This is our 1 p.m. score calendar.
And I understand that we have our first matter ready. Is this matter number 2 and 3 on the afternoon calendar?
Yes, I believe so. The Awanda matters. That's correct, Your Honor.
Okay. And good afternoon, Mr. Beard. Are you appearing on this matter today?
I am, Your Honor.
Okay. And do we have, it's just a little bit hard for the court to see, do we have Mr. Awanda available?
Yes, present on the platform at 8:30 is Mr. Awanda.
Okay, thank you very much. And these are matters 6A0052388 on for arraignment, and 6A021244 was pulled to track along as a pre-trial hearing. With regard to the arraignment matter, Mr. Beard, I don't see any information contained in the screening information. As an officer of the court, are you able to represent that there's been no significant change in circumstances since Valley was last appointed?
That is correct, Your Honor. That was the approach I was bound to take from 5 days ago. He was appointed us with a PD recoupment fee. There's been no significant change in financial circumstances.
The court is going to directly appoint
Na magazeti unakona kama ama.
You will track on the other case number. Is this correct?
Yes, ma'am.
And sir, is your date of birth October 7th, 1987?
Yes, ma'am.
Thank you for confirming. And we have an address for you that begins with 508. Is this still a good address to send you mail at?
Yes.
Thank you for confirming. Mr. Awanda, did you receive a written copy of the criminal complaint document that lists your charge?
Yes, ma'am, I did.
Sir, do you understand in this case that you have been charged with one count of violation of a protection order with a domestic violence allegation?
Siona. Kama nitakusema
One penalty of 364 days of jail and a $5,000 fine.
Yes, ma'am.
Do you also understand that because this contains an allegation of domestic violence, again, if you were to be convicted, you would be ineligible to own or possess a firearm or concealed pistol license, and the court would order you to pay a 15, that's $15 domestic violence protection order fine?
Yes, I do.
Do you understand the legal elements of this charge that the city would have to prove in order for you to be found guilty? If we could have our Zoom users remain muted just to help avoid any interference with the recording, and we're getting a little bit of playback. Mr. Awanda, I apologize. Could you please repeat your answer?
Yes, ma'am.
You were given the opportunity to discuss your rights with Mr. Beard. Okay, thanks for confirming. The court did have the opportunity to review the associated police reports as making a finding of probable cause. Mr. Beard, may I enter a not guilty plea on Mr. Awanda's behalf?
Yes, Your Honor, not guilty.
Not guilty plea will be entered. Mr. Lee, city's request with regard to conditions.
Thank you, Your Honor. First, regarding bail on the arraignment matter, the city is seeking bail in the amount of $10,000. These defendants likely to fail to comply with court orders and likely to fail to appear. Defendant has only one other incident appearance, NCIC has 2022 failure to appear out of Florida. City had originally deferred on defendant's other pending matter in this court based on there not being any prior violent offenses. However, in this case, we have a victim who is not from this area, likely has little to no support or contacts here. Based on the defendant being the reason for her visit for the PC report. Defendant had a no contact order imposed on that assault matter on April 8th at arraignment and was arrested in the early mornings of April 12th, the victim inside of his home, so it took less than 4 days for defendant to be back in our court with a violation of the order that was imposed within the same week. City believes that bail is necessary to ensure defendant complies with court orders and appears for hearings on his own volition.
Very popular
Well, that by all is also requesting bail
and a in circumstance finding on the assault matter. It's requesting bail in the amount of $5,000 as defendants essentially violated in the city's view, the most important condition that was put in place to protect the victim, which was the no contact order.
1.3 million what? Kenyan shillings ama dollars?
Only took 4 days to do it. My understanding is that the defendant or the victim was hiding in defendant's closet at the time that officers were, or the officers found her.
Eh?
So given all that information, the city is requesting bail in the amount of $5,000 on the pretrial matter as well.
Thank you. And Mr. Red, I do want to hear from defense next. I just wanted to note for all parties, we do have a very large Zoom observer room this morning. For any parties who are also hoping to hear this case or to observe it today, courtroom 1, courtroom doors are unlocked, and so we are open physically to the public as well if there is
Your Honor, defense has no objection to those conditions of release other than the bail requirement. Defense is requesting release on personal recognizance.
Mwenye msijali.
Mr. Awanda has obviously very little to no criminal history and has not demonstrated to this court at any point that he would fail to appear to any required court hearings.
Kujeni kizuri kwa mkuu.
We believe that he has a much better understanding of what a no contact order absolutely means at this point, because I have thoroughly reviewed what a no contact order actually fully means at this point, including no electronic contact, which I believe is the basis for this charge. We believe that he will not be, he will be abiding by all court orders moving forward. He does have his own ties to this community, despite the defendant for being out of town. And so we believe he has every motivation to return to court and fulfill all his legal obligations. We would ask for him to release on his personal recognizance for those reasons.
Thanks, Mr. Bird. And I'm not asking any follow-up questions intended to pry into any privileged communications between client and counsel. I just wanted to make sure I heard clearly. Mr. Bird, I believe I heard you say that electronic contact was the basis. Again, I'm not asking for any privileged information, but I thought I heard from the city that it was an allegation of physical contact. I just want to make sure I'm looking at the right case number.
You know, actually, I think you're right. I think there's electronics involved, but there may have been allegations on that count.
Watu wenyewe
What your Honor is saying is accurate.
Okay, I just want to make sure we have the correct police report connected to this case number. The court has had the opportunity to review the nature of the allegations in this matter.
$5,000 ya
I'm mindful Mr. Awanda does not appear to have any prior conviction history in Washington state, at least that this court is able to view or is aware of. However, based upon the short proximity between the filing of the original charge that led to the issuance of the protection order and the allegation, I'm mindful these, again, are only allegations, these are not convictions. The allegation that Mr. Awanda has not complied, the court does find that Mr. Awanda is likely to disregard the orders of the court. For that reason, I am going to set bond on the new charge in the amount of $5,000. On the pretrial case that's tracking, the court is going to find a change in conditions and set bond in the amount of $1,000.
hiyo lazima atatoa.
The court is further going to order that Mr. Awanda needs to comply with all of the previously imposed conditions of release on that tracking pretrial. And the court is further going to find, and with regard to the new arraignment matter, that he must appear on time to all future scheduled court dates, have no new criminal law violations, update any address changes immediately with the court, only use his true and legal name and date of birth, not possess or have under his control any firearms, and abide by all existing no contact orders or protective orders.
$1,000 itatolewa hiyo.
And he does have an upcoming pretrial hearing date scheduled. However, that's contemplating an out of custody date, so the court's anticipation was moving that up.
It's 5,000.
So, Madam Clerk, it looks like on that,
Wow, ya nini?
yeah, I was just going to ask for that. It looks like it was previously scheduled for May 6th, so we're going to need to accelerate that. I'll add that into the conditions of release order. And we'll schedule Mr. Awanda for a pretrial hearing on April 28th at 8:45 a.m. Mr. Awanda, we're going to go ahead and schedule you in person here at Renton Municipal Court. If you post bond and you're out of custody, we'll see you April 28th, 8:45 a.m. in person. It's necessary for you to appear, and failing to do so without giving an attorney your express permission to waive your presence can result in a warrant being issued for your arrest. If you do not post bond and you remain in custody, we will automatically hear you on our 1 p.m. calendar that date. The date and time for your scheduled pretrial date will be included on your paperwork, as will your conditions of release and your attorney's office contact information. Do you have any questions for the court today, and do you understand the conditions I've just gone over with you?
Yes, I did. I understand the questions.
Is a stroke in
Okay, and did you have any additional questions for the court today?
No, for sure.
Okay, thank you very much, Mr. Awanda. At this time, this concludes the matter. If you are logged into the virtual courtroom, To observe the Awanda matter. This matter has concluded. If you are comfortable disconnecting, although we do maintain an open courtroom and you're welcome to come in person to the court as well if you would like to do so. Disconnecting from the Zoom session will help us to free up some of the occupancy so that we can have some additional court users log in to have their cases heard as well today. So again, this concludes Mr. Awanda's matter. Mr. Awanda, you can return the iPad to correction staff and please ask them to
Aya, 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 aya. That was wonderful and well put. Wonderful, wonderful. We had a good session today. And like I had told you very well that that was a violation of a protective order, and that meant that it would change the case as it is.
Nani mute atakusikii?
Sasa nimewapatia nafasi hapa, I want to explain to you because I know maduanzi hawana hiyo, hawakuelewa.
Unmute.
Kuna by the way, kwanza hebu kwanza nichekelee watu wenye wali log in, niwachekelee kwanza. Aha. Ah. Ngojeni kwanza. Ngojeni, ngojeni. Ngojeni. Ah ah. Wacha niweke hii kwanza ndio ni explain what is going on. Ngojeni nifungue. Aya. Okay, good, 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 good. Wonderful. First things first. This is what is happening. Sawa sawa. For those of you who don't know, let me just explain to you. Now, we have just logged into the session. I know that some of you struggle with understanding English and it's okay. Sometimes some of these judges, they speak very, very quickly and there are things that you may not understand. The things that I need to explain to you. First of all, thank you for Kenyans trying to have bad behavior in the chat. Si mumeona kama si mchezo. Mlikuwa mnakuja na kiherehere mkisema eti mtaandika kwa chat, mkaambiwa kwanza don't type, si ndio? Very good. Now, listen. This is what he did not have bond initially. And this is what I told you, that there are two things that will happen. The judge can choose, okay, to impose bond, or he can choose to allow him to stay in jail until the case is over. Sawa sawa. But right now, he's been given a bond of 6,000, 5,000. The court had requested apatiwe 10,000 because he had had a previous case in Florida where he never appeared in court. Wapi wale madwanzi walikuwa wanasema eti vitu za Florida haziwezi letwa? Where are those fools? And I told you very well that Big Daddy's history will be brought to court. Remember what I told you? The prosecutor was requesting for 10,000. Okay? Then his lawyer pleaded on his behalf. Okay? And then he said that instead of the 10,000, do you remember that 1,000? Do you guys understand the 1,000 that was added to the six, to the five? Sijui kama umeelewa that 1,000 inamaanisha nini? That 1000 is like surety for his upcoming case kama hamuelewi. Unasikia? So Big Daddy ako na makesi mbili. Mnanielewa hapa vizuri? So bond has been reinstated for the original case ya assault. Kama hamjaelewa. Sio hajapata penalty ya hii kesi ya kuviolate court order. Amepatiwa sasa bond because ya kwanza alipatiwa deferred na akuelewa. Kwa hivyo sasa amepewa bond ya 5,000 ili kusimamia ile kesi ya kwanza ya nini ya elfu. Hebu block wenye wanaandika eti bora wanatoka, ama utoe comment section. Toa comment section niongee, sitaki maumbwa kwa platform yangu.
Hiyo ndio kiburi takuja nao, tunarudi haribu mambo na mumtaki.
Remove the dogs.
Nitoe, let me toa.
Toa, toa hizo maumbwa. Toa maumbwa hapa. Toa comment section. Maumbwa wanione kama waongei. Sawa. To me, goodwill to attend court is in jeopardy. That is what the prosecution presented. Sawa sawa. So it is up to Big Daddy to be in good conduct while this case continues. But as of now, ukilog in hapo hivyo utapata ya kwamba Big Daddy ako na vitu mbili zinaendea concurrently. Sawa sawa. So what has happened is that amekuwa bonded Amekuwa released on bond for the case ya nini? Ya kuviolate a court order. Tumeelewana? Ehe. Bado hiyo kesi ijasikika. Kulikuwa na digital na physical contact. So there's going to be an opportunity to listen to all of these things combined, and that will determine his case of domestic violence against Pesh. Nani ako na swali? Fungua comment section, madwanzi wakuje. Tumeelewana? Because he has not gotten a final thing for the case. Fungua comment section, madwanzi wakuje. Mwenye anataka kuuliza swali kwa wapi nini? Wapi wale wa wapi nani ako kwa guest? Yeah. So ni hivyo. So his case hajapatiwa nini, ijaamuliwa ya kuviolate court order, hijaamuliwa. Amepatiwa bond ndiye amekuwa released with, haijaamuliwa. So itaamuliwa mbele, ndio maana wameamua kusongesha kesi 28 ili wagather everything waweke pamoja, itakuwa pale hivyo mbele 28th. Sawa sawa, that is how it is. So it is good for women and people who actually are fighting for intimate partner violence. So we look forward to the 28th when we shall hear the verdict on him violating the court order. Wonderful kabisa. That is it. Sawa sawa. Kimenyi ni mimi juu mamako alikataa kukulipia school fees. So hata ukuje roho ni chafu kwa sababu mimi I'm telling you the truth. So mulia hapo kwa comment section, mimi ni Kimenyi lakini unakuja kunisikiza. Mimi nina roho chafu lakini unapenda kuja kuniwatch. See, that's how it is. Hey. So madwanzi, mumeelewa? Mlijaribu kuingia huko na ujinga zenu, si mliona vile mmenyoka? Niliwaambia mimi nitawanyorosha, mimi sichezangi na watu. Tawanyosha mpaka mtaelewa vile vitu zinafaa kufanywa. Unasikia? So he has not gotten a determination on the violation of the protective order, and the conditions that were set for Big Daddy have been reinstated for the no protective order. They cannot be lifted. They have been reinstated again by the judge. Sawa. Yes, na wamemwambia akijaribu tena nye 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 nye, warrant ndio itatoka. Sawa, hivyo ndo vile iko. Mutusi hapo kwa comment section mpaka mwanguke. Mimi Diana Rose, I am happy with what has happened today and we are looking forward to the 28th of April. Sawa sawa. There is no aibu. Mimi mwenyewe sina aibu juu mimi am not on trial. Mimi siendi kuface court tena on the 28th. There is no aibu on me. It is a great day for women who fight for domestic violence. Yay. So wonderful day for us. I'm very happy. And I will continue to tell you that I am very happy with the verdict and whatever has happened today. And perhaps what is even more beautiful is the fact that the judge has not rushed to give a decision on the violation of the court order. It means she's going to review it and check on what was produced for the digital and the recordings from TikTok so that she can make a decision to determine the digital and the physical contact. Ai, yawa. When I tell you people we need women in these courtrooms, hamsikiangi. Eh? I tell you we need women in these courtrooms because for women, when women are in these courtrooms, when we talk about issues of women, I'm telling you, women do the best out there. Sawa sawa. Yes, I am happy. Hata ukuje ufanye nini, hata ucomment nini, Diana Rose is happy. There's nothing you can do. Someone is now bonded and they are now mandated again with a new order and fresh mandate on them as we wait for the 28th. So that's a win for women, by the way. Unasikia? Every victim deserves to get their justice. Sawa sawa. Si mlisema ati vitu zitakuwa dropped. No. Nothing is being dropped. We are moving to the 28th, my friend. And zile kesi zake za Florida na mareports zilikuwa zinapigwa huko zitaletwa kotini, mtaziona zikifanyika. Aya, Mboro Protectors, jigaragazeni. Me, I'm happy by the way. Nani ako na swali? Makena, uko na swali ama mtu yote mwenye ako na swali before niendelee kujienjoy?
Ehe.
Hiyo kiburi ya Bigi, kuna vile tu namuenable akuja tena aanze kurusha mdomo ile vile itaenda. They are not
Wacha akuje akuwe enabled tena, wacha akuwe enabled tena. Kwani ni kesho? Si akikuwa enabled tena, si ni simu inapigiwa polisi? Kwani ni kesho?
Wamtolee hizo 6000 atoke, wamlipie gari na wamlipie nyumba na
Wamtolee na ujue kuna condition na kwani nani baja sikuoni kwa nini?
Ati Mungu ametenda.
Baje Mungu ametenda $6,000 na kesi kusongesha 28.
Wacheni ni wablock.
Hiyo ni Mungu. Mungu wenu ni kweli ni dwanzi.
Dollars zenye ana na mtu anafaa kulisahau gari analipia 600 dollars na nyumba ndio hiyo na hajakula.
Mungu wenu huyo ni dwanzi kweli. Ati Mungu ametenda.
Hata akitaka, kwani akifungwa shida iko wapi? Akihukumiwa afungwe, it's okay. Unasema tunataka kama inafaa afungwe atafungwa tu, so mtu anataka afungwe, si kama hukumu itasema afungwe, si anafungwa.
Continue sympathizing. Continue sympathizing.
Laws are there to be adhered to and to be followed. There are rules that govern people.
Andikeni right, andikeni, andikeni hapo. Give me traffic on my platform. That's money. Put it there. That is money. Put traffic on my platform because mimi this account, hii account yangu, hii account yangu, hii account yangu inalipwa for interaction.
Na block ni vile comments zinapanda juu hamuoni. Wacha wa comment.
Andikeni haraka. Put comments as much as you can. Sawa. Wonderful day.
Ati bora yuko nje tuko sawa. Mko sawa mkiwa na nani? Sawa ipi?
Ehe, andikeni kabisa, mi napenda the interaction, andika kabisa, hiyo ni pesa. The no contact order is still on with the conditions imposed properly.
Hata Immaculate kwenda huko, toka hapa kwa hii live.
Bado iko hapo. Okay. Alafu kitu funny, unajua kitu huyo jaji amefanya yenye imenichekesha, amesema ya kwamba although ana convictions lakini he has demonstrated that he does not have good faith ku attend court. Amesema.
Yeah.
Yes, she has said it. Unaona? So for those reasons amepatiana hiyo plus the 1000 that needs to be paid. Huyu ni nani hapo?
Wewe mnasema moderators kwani hamuoni madwanzi wanablokiwa, comments ni mingi, they are being blocked.
Mi sijui kwa nini mnashughulika na madwanzi. Wacha wa
Nashangaa wakwende wa comment, don't even care.
Listen, you claim to hate, angalia ati una hate Diana Ross na unakuja kwa live yake.
Comment umalize. Hii pia wenda ubleach.
Unachukia Diana Ross na unakuja kwa platform yake. Nani ni mjinga?
Ati Kimenyi.
Si ni wewe?
Hata wewe kuwa Kimenyi mtoshane.
Acha nikwambie, andikeni hizi ma comments mnaweka hapa, that is money. Each comment is about 30 cents. So hiyo ni pesa kwa live yangu. Me am a content creator that is paid by the US. So andika, musikose whatever you write. Ni hapo sasa. Umesikia? My live, I'm being paid for being live and for the interaction. So you people are my people that interact. So comment and interact. That's why anataka nikiongea muna comment na watu wa guest pia ongeeni because the interaction brings the money. So please, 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 please continue.
Yeah, hebu ngoja Zubeida, have a question.
Yeah. Usikose kuongea.
Zoo, niko kwa request.
Yes. Ehe, nani akuna nani?
Acha nikupandisha, inaitwa sijui CK. Let me check.
Hapana.
Mwenye amesema mimi ni influencer tu.
Oh, Derek huko moja.
Kuwa influencer tutoshane jamani. Everybody has got choices on their life.
Wacha niangalie. Wacha niandike hapa.
Umemuona influencer kwa request watu ni wengi.
Na Derek, mbona sikuoni?
TikTok depression si request upande.
TikTok depression anataka kurequest nini?
Mama Kuku, si unajua Mama Kuku anakuanga na maoni. Mama Kuku.
Anataka nini?
Roho chafu kama yako. Ako Kazubeida ni kabaya.
Niweke flowers hapa.
Aki.
Najaribu kukuweka, nataka kukuweka moderator na sijui kuna moderators wengine.
Ati yako Kazubeida ni kabaya. Wacha kwanza nijiblokie ati ni kabaya haki.
Mi imagine nafurahia, wacha tu, wacheni niwaambie, wacha waandike.
Eh, mi ni kabaya.
Hiyo interaction ni pesa. Hiyo ni pesa. Ni pesa, ni pesa, ni pesa, ni pesa. It's money. So please let the money come in. Right. That is in kwa hizi lives za US, kama ume sign up as a content creator, the more interaction you have, the better. So wacha interaction iandike, andikeni kitu. Nataka hizo comments mkuje haraka haraka kabisa kabisa kabisa, because honestly I'm not even reading them. Sawa. Hizo vitu zenye mnakuja nazo sijui Yesu sijui nini. Me I don't subscribe to that bullshit. I don't do it. Haya, haya, tuende kwa mada. Nani Derek alafu remove some.
Leo Diana umejichamba.
I have to remove someone as a moderator ndio nikuweke.
Eh, lakini kesi imeisha.
Wacheni kusumbuka.
Unajua kila mtu anakuwa na feelings zake, wengine reaction na wengine vile wanaona ukweli wao, lakini we hope for the best that even nini Big Daddy atabadilika.
Kuja in case muted me.
Ati?
We are hoping for the best ya kwamba atabadilika.
That's it. That's all he has. He needs to change. That's all. Hiyo tu.
Yeah.
Yeah. Aache stori za
Kesi imeisha vizuri, lakini umetuchamba mpaka umebadilisha content. Mimi nilikuja kwa all to for few minutes tukaargue kidogo, sasa imeenda imekuwa escalated, imeteremka, imeenda kila mahali, but imekuwa session mzuri.
Lakini wacha niwaulize wanawake wenye wanakuja hapa kuandika eti God is the judge, are you normal? Mumeona God kotini? Vile mlikuwa mnaangalia kotini, mliona God? Did you see God when you were in the court? Did you see him? Thank you so much, Wena. You people don't be stupid. This is a reality check for Big Daddy. There was no God in court. There was just Big Daddy and the judge. Hakukuwa na God and the facts of the matter. Unasikia? So mwache hizo maneno zenu zenye mnasema. Be realistic. The violence that Big Daddy has had on this platform and off this platform, it needs to stop. So nyinyi hapo mko pale mnajifanya eti mnamsupport. You are supporting him and you are not telling him the truth. Unasikia? And I'm repeating again because yeah, uliza maswali.
Tena mimi niko na swali. In short, Big Daddy anatakana alipe hizo 6,000 sahi?
Yes, he's supposed to pay. He's supposed to pay the money ndiye atoke. Unasikia? And that 1000 is a surety before attendance of court. Hiyo 1000 mkisikiza vizuri the what is Yes, anafaa kulipa zote 6000.
So, inatakana alipe sote 6000 na akimaliza kesi tena atalipa pesa zingine,
Unasikia? No, ina depend. Akimaliza kesi naambiwa amepigwa fine, si atalipa hiyo fine kesi kiisha.
na akishinda kesi hizo pesa zinarudishwa.
Anaweza kukosa. Haezi kushinda.
Aha.
Yeah, anashinda aje kesi na aliviolate court order? Si court order aliviolate na kuna evidence.
Ah, nasema ile ya 5,000 ya kwanza, si umesema zile za kwanza alafu wameongeza wa.
Hapana, wacha nikuambie kitu. Listen. Hii pesa yenye imekuwa imposed kwa Big Daddy ni ile bond amewekewa, ametolewa kwa bond na hii bond inaenda women. Mimi sitaki brotherhood in assault, never. Unasikia? Nyinyi kama mnataka kuwa brother yenu, endeni mnyonga na yeye huko penye mnanyonga na mabrotherhood. Mimi no, catch me dead. I'm never going to support any man that is abusive. And I'm looking forward to the day that also Samir gets his day in court. I'm looking forward to that. Naomba wanaume wote wamekuwa hapa bila heshima kwa wanawake wapate the full force and wrath of the law. That is what I pray for every freaking day. And anyway, mimi hata ukiniita nguruwe, I am beautiful, I am gorgeous and beautiful. Wewe ndio unakuja kwa nguruwe. Kwa hivyo nani ndio mjinga? Unatusi mtu na unakuja kwa platform yake. We ndio mjinga. We ndio stupid. Unasikia? Mimi am on my platform. You are coming here to watch me. Why? If you don't like me, move on. Go to a place when you mimi am very content on my platform. Unasikia? Hey, mimi sina hiyo time ya kukuja hapa tunakuja unajifanya upendi Diana Rose na unakuja kwa platform yangu. Unakuja kufanya nini? Ish, my friend. Get the fuck out. If you don't like me, go. Mimi I will continuously continue to support victims and I will continuously call out men that are abusive. Unasikia? Unaona hao mama wanakuja hapa kuandika hapa eti you are wicked. Ni wale wanawake wenye wametoka from broken homes. They are hata sahii ako nje kwa varanda akitype mamake ameshapigwa na nini na rungu. Wako nje. I'm telling you, if you look at these women typing here, let me tell you, their mothers have been beaten. Wako nje wana type wakiwa kwa varanda. Mama yao anapigwa na wako kwa varanda because they cannot contain it. That's what's happening. A lot of women that support men that are abusive are also being abused. That's what is going on. Yeah. Saa hii mnanitaipia na mama zenu wamepigwa makonde. Saa hii unanitapia na umetoka kupigwa na boyfriend yako ama na bwana yako, uko kwa jikoni una type chini ya kitanda. That is what is happening. Na mtu asikuje kuniandikia menopause. Menopause is a process that hata mamako ako nayo. Mamako alipitia menopause. Sawa? Yeah, I'm an old woman. I have a right to go through menopause. Niko na mtoto mwenye ako 26 years old. Unakuja kunishtua eti menopause ni matusi. My friend, niko na menopause 100 times on top.
Nasikia joto, nasikia baridi kila saa, nasikia kujikuna, nasikia kulia or not, nasikia domestic violence I will never support. Never. Whether you like me or hate me, I would never support domestic violence. Catch me dead. And today, justice has been served because he's been bonded. That means that he's been forced by the court to take responsibility for his actions, and the court are watching him, and he's been told very clearly that the conditions have been reinstated for the no contact order, and his case has been moved because the district attorney's office believes that he's a person that does not good faith and he acted not in good faith. So it's a win for victims of domestic violence, and I am paying attention to this case fully, 100%. And I hope that he does face the full force of the law as required. And I have no regrets about that. Anybody that wants to cry can cry. I don't. Sawa. Na msisumbue moderators wangu. They will do what they can. Sawa. Mods, muna mute when you can. Kwani moderator hawezi kula, hawezi kunywa? Hey, Mboro protectors. Kwendeni huko. Timuna yeye. Sasa endeni mchange, kwani ni kesho? Changa, alafu mwanamke akuja apigwe tena meno zianguke. Changeni. Sasa this is your opportunity, endeni mkalipe huko. Kwani si mlisema hapa ati oh, hata hiyo kitu inaweza kuwa dropped. No, my friend. Saa hii mko kwa shule ya Mboro Polytechnic imejaa. Wanafunzi wa Mboro Polytechnic wamejaza class, hata hakuna maviti, viti zimejaa zinamwagika, hata hakuna pa kukaa. Wanawake wa Mboro Polytechnic mmejaza live yangu, and I welcome you because you need that education. I will continue to educate you, enlighten you the importance of loving yourself as women so that you can find the value in yourself as women. Umesikia? There is no day, any day, anywhere that I'll be okay with domestic violence. Never. Not me. Catch me dead. He was initially without bond. Now he has been bonded. That's a plus. He was initially thinking about removing the restraining order. It has been reinstated with the same conditions and more. That's a plus. Initially, he was supposed to go to court on the 6th. It has been moved by the district attorney. And the judge has been very clear that they need to pay attention to the fact that there was not just digital contact, but physical. That should tell you that the court is interested in protecting victims. So it's a win for women today. Those of you who think that it's not a win, shauri yenu. For me, it is a win. Sawa sawa. Na kama hamuoni kesi imeongezeka, shauri yenu. Mapikmi, endeni Mamboro Protectors, nendeni mchange. Endeni mchange. Mkimaliza kuchanga mdinywe. That is it. Mama Kuku, uko na swali?
Swali yangu ilikuwa kama Kenya mtu anaweza toa title deed kulipa bond ama the local book ya gari na cash, alafu kesi akimaliza hizo pesa zinarudishwanga ama wanakurudishia title deed.
Ehe.
America hizo zinakuwa pesa za government?
Eza America, si unajua tuko na bondsmen wenye saa ingine unaweka hata maybe nini zako, pay stubs na vitu kama hizo. Saa ingine pia kama uko na hiyo pesa unaweza tu kuilipa yote, unaona? So yeye amekuwa bonded na anafaa kulipa hiyo pesa, unanielewa? So yeah.
Na itakuwa ya government.
Yes. So unajua at the end of the day. So at the end of the day he just needs to pay that money and then he'll be out. That's all. So then he also needs to demonstrate to the court that he has good faith. Unaelewa? Sio cash rate. So he has to be there and make sure he attends all the court sessions asikose any court session because the court is now watching him. Na zile conditions ziliwekwa before za no contact order ziko hapo, bado hazijaondolewa and they are in place.
Na ulisema ya kwamba you are working with Pesh.
Sawa.
How sure are you that Pesh hataanza tena kusumbua ama mnataka asumbue tena aende huko alete kesi ingine?
Kama Pesha alikuwa anasumbua, si mlimwambia withdraw? Ali withdraw? Si mulisema ati anaenda ku withdraw?
Umesema kwa hiyo life yako yenye imeisha that you are working with Pesh, umemsupport na resources zote.
Yes, I am working with her. I have supported her. I taught her how to go to hospital. I helped her with that because she needed to go to the hospital. She needed to see a therapist. She needed her x-rays and all that. So I worked with her. And she's given me permission to talk about this. Yes, I did.
It's okay. Wacha si tuendelee na kesi.
Because it is necessary.
Hii kesi inafanya watu Wamekosana, we are waiting for the case.
Yes, she needs Yes, She needed the documentation zenye zitaenda kwa kotini. Very important. Kwa hivyo sasa vile tuko na more time, it's even beautiful. So now they are going to find more evidence. Umesikia huyo judge vile amesema ati kulikuwa na digital na tena kulikuwa na physical contact.
Na physical contact.
Yes, so that there is going to be those things are going to be brought in court because hii kesi ya kuviolate court nini haijaamuliwa. Unaelewa? So hapo so itaongezewa na zile charges zenye ako nazo ili kuevaluate now what was there initially. Unasikia? Hivyo.
Yeah.
Yeah.
So
So yeye ndiye amejaribia kesi yake. It would have been way easier. It would have been way easier for him if he did not violate the protective order. So now his history attending court imesu mulisema ati vitu hazitatolewa Florida. So mmesikia leo Mama Kuku. Kesi yake ya Florida, yes, Florida wameleta kesi yake vile alikuwa amekosa kotini.
Nimesikia. Lakini Pesha alikuwa anafanya nini kwa carpet?
Unaona?
Alienda kujificha nini? Mtu umetoka German unajifichaje kwa nini?
And that is not good. Let me tell you, unaona hiyo eti alipatwa is very bad for Biggie because it will show that she was in fear.
It's very wrong.
Na si nilikuwa nawaambia hapa. Niliwaambia hapa ati vile polisi wataripot hali ya Pesh itadetermine vitu mingi. So unaona?
That was very wrong.
Yeah. Na wale wapo wenye walikuwa mmeenda wakisema ati kotini watauliza namba yenye ilipiga simu. Iko wapi? Mmesikia hapo wakiuliza story ya namba ati ama polisi nani alipiga simu? Stupid women. We, chezeni. Leo is a good day. Me, I'm happy, very happy that at least we are going to have one person here learn to keep himself away from violating and disrespecting women. Hiyo tu. Hiyo tu. We have to make sure this platform is safe for women. Hii platform imekuwa very unsafe for women. Men have been very violent on this platform 24/7, abusing women, exposing women. And now that the history ya Florida imekuja, nimewaambia story ya Kinembe ya Nyako pia itaingia kwa hii kesi. I've told you, you'll see. You will see. Mtaona, si tuko hapa.
Ndio nakimbia kwenda kutafuta utaku. Nyinyi kaeni hapa msome.
Enda utafute. Enda utafute udaku.
Ni record record.
Zubeida, uko wapi? Uko wapi Zubeida? Guys, unajua mimi hata sikangi live this long. Mnaniweka niko hapa nakaa hapa long. Because it's about his conduct, it's about him. It's about his character as an individual. That is what is on trial. Ni hivi. Zubeida, uko hapa? Oh, Zubeida amelala guys. Wakenya wameamua kulala. Zubeida? Kanana. Pygmies wako kwa Boscan. Wamejaa huko. I'm not surprised guys. Wako huko na Samir. Samir amefanya nini? Amefanya nini? Ala. Zubeida Kanana. Huu ni nani? Derek. Are you here?
Yeah, I'm here. Oh, yeah.
Okay. Ah, good. Sawa guys. I think we are good. Mimi I'm done. So I am done with this live. Maliko sasa. Sijui ni nani ana request. Jacinta. I've not seen Jacinta in a long time. Hi Jacinta.
Hi, Diana.
Hey, what's up?
I'm good. How have you been?
Good.
I'm very proud of you. Keep the good work. You're amazing.
Hapo sasa. We have to keep talking about issues of women.
Yeah, I was just saying hello.
Oh, that's nice. Thank you. Thank you so much. Thank you. It's good. I've not seen you in a long time. Are you okay?
I'm good. I'm good.
Oh, ni poa. Guys, mimi wacha niende. I'll see you guys. Wacha ni drop hawa kila mtu hapa. Angel, mambo. Zubeda amelala, watu wamelala. So I think we'll call it a day and thank you guys for coming to my live. Asanteni kwa watu wenye wako the Mimi nichangie bail money nijikute. Aha. Ati Dama ameenda kumuona. Si aende tu kumuona, nani amemkataza? It's okay. She's free to kumuona. Ehe. Aya guys. Derek, utashuka ama nikushushe?
Acha nishuke. Acha nishuke. I was here.
Okay. Acha nishukishe Kanana kwa sijui ameenda wapi. Mamboro Protectors. Sasa tayarisheni mavifuko zenu, mpeleke pesa pale inafaa kuenda, sawa? Mutayarishe mifuko, mpeleke pesa penye mnafaa kupeleka, mkasaidie wanaume. Sawa? Joka boy child. Nyo. Boy child, boy child. Pelekeni pesa huko kwa boy child. Sasa pesa inahitajika, fungueni mifuko mpeleke huko. Dodo, mambo. Wacha niweke kawimbo zangu kadogo alafu mi niende.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.